Trans Nzoia, ningependa tu kuhakikishia Wakenya mkiwa hapa Belgut ya kwamba taifa letu liko salama, usalama wa nchi iko thabiti. Mheshimiwa Rais amehakikisha ya kwamba Kenya yetu iko salama. Sisi ambao tuko katika idara ya usalama tunaweza kuwapatia habari kamili ya kwamba hapo awali ile shida tulikuwa nayo ya banditry, ya mambo ya terrorism, ya mambo mengine ya robberies, tumeweza kudhibiti nchi yetu na nchi yetu iko salama. Msisikie mahubiri ama wahubiri wa uongo ambao wanataka kuleta uhasama katika taifa, wanajaribu kuongeza chumvi mambo ambayo wao wenyewe ndio waanzilishi. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba tuko na taifa moja na lazima tuheshimu taifa letu. Wakati rais alichukua uongozi, tulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendeshwa kupitia Wizara ya Usalama, lakini tangu Profesa Kindiki akuje na mimi nishikilie baada yake, mmeona hakuna hizo maneno ambayo tulikuwa tunaona katika uongozi ule uliopita. Na mimi nataka niseme hata wale wanasema mambo ya wahuni, I want to say kwamba taifa letu liko salama, viongozi wetu wengi wanapenda amani, ila kuna wachache ambao wanatumia wahuni katika mikutano yao. Mimi nataka kushukuru Inspector General of Police ya kwamba sasa ameweka mbinu mpya ya kuhakikisha tukipata ripoti ya wahuni kwenda mikutano wanashikwa kabla hata mkutano hujafanyika. Ya pili, ningependa kuwaomba wananchi tuweze tuwakane viongozi ambao wanatembea na goons. Kiongozi yoyote mwenye hajui kufanya maendeleo kama Nelson Koech, kiongozi ambaye hajui kuita watu na kufanya maendeleo na kukaa na watu yake kama huyu Nelson Koech, huyo kiongozi msiende mikutano yake. Na nimesema ya kwamba si lazima wananchi waende mikutano yote. Kama kuna viongozi kama wenye tumewaona tayari, ili wale wakipanga mikutano wanapanga tu na wahuni. I want to advise the people of Kenya that you don't have to go for those rallies. It is not a must to attend those meetings because people who are organizing violence are not allowed to have an opportunity to waste the time and punish the people of Kenya. Mimi nataka niwaambie heshima, mimi nataka kuambia wale wote wamekuwa wakifanya mikutano, wakifanya mambo ya malumbano, ati sisi kwa wizara tukisema mikutano yenu ikuwe boycotted, mnaanza kusema kwamba ati sisi hatutaki kuleta usalama. Usalama yenye polisi walileta kwa Homa Bay ilikuwa ya hali ya juu, ilikuwa ina escort kina Orengo na timu yake waliescortiwa wakafanya mikutano mpaka askari wetu akapigwa na wahuni na mmoja akakufa na wanne wakaumia. You cannot come to lie to the nation that the National Police Service has not done its job. They have done their job. And even when we advised at night na kwamba kusikuwe na rallies kwa town usiku, we meant it and we continue advising the people of Kenya. Tukiwaambia kuna mahali wahuni wako na wanasiasa wenye wako na uhuni, we want the people of Kenya to take preventive measures because prevention is better than cure. Kwa hivyo amache amwoiwok biikab Belgut ale kongoi, kongoi mising eng tokset, kongoi eng.